Nasema shukrani sana kwa Mwenyezi Mungu, shukrani sana kwa timu yangu ya Simba, shukrani sana kwa mashabiki wenzangu wa Msimbazi, kwa tuliojitokeza uwanjani na tuliokuwa majumbani, tuliokuwa tunaomba madua kuhakikisha leo Simba inaingia katika hatua ya nusu.
Ndio.
Niseme tu asante sana Mwenyezi Mungu, asante na Simba. Leo tuko nusu fainali, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuko nusu fainali. Sio jambo rahisi, ni juhudi kubwa sana ambayo wachezaji wetu wamejituma kwa hali na mali mpaka leo Simba tumeingia nusu fainali, na ndio maana tumekuja na kauli mbiu yetu kwamba hii tunavuka, hii tunavuka.
Dakika 5 mimi nimechoka jamani.
Kaiongera kwanza kwa mchezo.
Asante sana baba. Uliza swali, uliza swali.
Nusu fainali.
Yes, ya mara ya kwanza toka mwaka 1993. Tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufuzu leo. Yeah.
Kwa mara ya kwanza mnalizika jina la mwaka robo na mnaingia nusu fainali. Ni furaha kiasi gani kwako K?
Nafikiri kila mwana Simba ana furaha zaidi ya neno furaha lenyewe. Ya kila mtu ambaye. Kwa hiyo kila mwana Simba ana furaha, ana zaidi ya neno lenyewe furaha. Yes, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ameweza kutusimamia katika hili. Tumeweza kualika kila aina ya mtu. Tumealika viongozi wa dini, lakini pia tumealika waganga mbalimbali kuhakikisha kwamba mnyama anafuzu hatua ya nusu fainali.
Mpaka mkuu wa mkoa mmemwalika pia wa Tabora.
Yeyote ambaye alistahili kualikwa amealikwa na mnyama, na tunashukuru mnyama amefuzu.
Zungumza chochote
Ila
hapo, lakini sawa, unasikika. Mambo vipi?
poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Ana.
Ana.
Yes.
Umefurahi? Timu yako imeingia nusu fainali leo.
Nimefurahi sana.
Mlikuwa mnacheza na nani hapa?
Mwaka robo tumekuwa mwaka nusu.
Safi sana. Mlikuwa mnacheza na timu gani?
Fainali.
Mlikuwa mnacheza na timu gani leo?
Almasri.
Nani?
Hapo nataka ujinga, sitaki.
Bwana umetisha sana. Hapa mnaelekea wapi?
Tunaelekea Tunduma.
Tunduma. Hebu ongea na watu wa Tunduma.
Jamani watu wa Tunduma, nina furaha kubwa mno. Siku ya kwanza kuja kwa Benjamin Mkapa na kutoka matokeo mazuri. Jamani, I'm so happy today.
Hebu ongea kwa watu na watu wa Tunduma kwa Kitunduma. Tunduma na wanaishi kabila gani kule?
Watu Tunduma wapo Wanyamwanga.
Wewe ni kabila gani?
Mimi Mnyakyusa.
Mnyakyusa.
Yes.
Hebu chapa Kinyakyusa kidogo hapo na wanao.
Mwe, nhowike fijo lereno. Nhowike fijo.
Ndio maana yake nini?
Nimefurahi sana leo.
Bwana umetisha wapi hai Tunduma?
Jamani, kesho
Hapa kutoboa saa ngapi? Kesho. Bana tunawatakia kila la heri.
majaliwa imeandaliwa mbuzi jamani, watu wa Dar mmeikosa.
Tunawatakia kila la heri. Alafu watu wa Simba mnapenda mbuzi sana nyinyi.
Tunapenda kwa sababu si ndio hiyo anaogopa watu wa Yanga.
Ndio maana mlikuja na basi limejaa mbuzi.
Umeona? Yanga amekula nguruwe leo.
Ah? Yanga amekula nini?
Nguruwe.
Bana umetisha sana. Unaitwa nani?
Janeti.
Janeti umetisha, hongera. Poa.
Safi, mambo shwari.
Bana kama kawa.
Mambo yanakwendaje mwana?
Safari ya wapi mwanangu?
Safari ya Dodoma.
Domtown.
Dom Town.
Sasa tunataka kusikia ubaya ubwela kwa Kigogo.
Ubaya bwela.
Ongea na wagogo wenzako bana.
Mgogo yali hai mgogo ambaye ndio naye.
Hiyo ndio ubaya ubwela.
Ubaya bwela.
Hebu ongea chochote na watu wa Dodoma kwa kinyumbani, waambie leo mmefuzu na mmeenda hatua ya nusu finali.
Bwana, kwa watu wangu wa Dodoma tulipanga safari ya kuja kuisapoti timu yetu. Safari ilikuwa ni nzuri, hatimaye tumepata ushindi. Ni zawadi kwa ambao tumewaacha. Wengi walitamani kuja, lakini kwa uchache wetu tumewakilisha vizuri. Tunarudi watupokee kama walivyotuaga wakati tunaondoka. Tulikuja tukiwa na matumaini ya kushinda, na hatimaye Mungu katuwezesha, tumeshinda. Ubaya ubwela unazidi kutawala, tumetinga nusu fainali. Sasa basi dua liendelee, natamani tufike fainali. Fainali ndio kila kitu. Asante.
Unaitwa nani jina mwanangu?
Naitwa Amani Rukucha.
Amani.
Amani.
Nataka sasa uongee na wagogo kidogo.
Kwa kigogo. Sio.
Nani anaiweza? Nani anaweza kuipiga vizuri hiyo?
Eulo! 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 Eulo!
Bana. Bana. Sawa. Sawa.
Haya inu. Aya dudo ute chigogo.
Kilia monga mwa.
Ya, ule chigogo bao afika.
Kilia mwanga.
Achilia monga. Aya, adaula hombolo. Chuo cha Hombolo chimanye cha serikali za mitaa.
Hombolo kule.
Kongulawilira kuko nene ba.
Kuna ukumbi mmoja mkubwa sana pale unaitwaje?
Net vibe. Ehe. Huko ndo tunapali huko nini? Wine nini huko ndo kiwanda cha wine unasikia kikubwa kochi kijera huko.
Unaonyesha kigogo, unaonyesha kigogo baba.
Kochi kijera huko. Kwa hiyo boyo anasafirira wala Dodoma unza langa Simba. Na sio mara ya kwanza unza ilanga Simba. Hii mara nyingi sana unza langa. Kwa hiyo mapenzi golonana Simba, yani lecha muenjoy kweli. Kwa hiyo yani kotea zalio kubana haya kulanga helo mpanzo zona ya kumanga. Agwe kaka kaka kaka. Kotea sungula, bada sungula imanyile. Soko mwana machachari ila sungula. Subeka kukoza misichi, kusuma kata mimi yadumile sichi. Kumbe sidumie. Mwene agwe. Hey, wana utana wana Dodoma. Nusu fainali kanyi chili ahadu.
Bana, hebu nitafsirie maana ya mtondo wa kudza chilaa kuuka.
Ehe, maana yake yani zua leo wanakuja, kesho wanaondoka.
Wamekuja na kesho
Aluzu aliliwaza wena chimuwemuwe mara wagona, mara kipa ya kutambavu hai beneche, au mara ka mwene agwe. Mpaka nakuona na mawazo kweli chotoboa naye kweli. Ai ai ai, au nakuta mwene au chonoza ule naye.
ulikuwa na mawazo sana kama tutatoboa.
Yaani mwanangu wewe acha tu. Mimi nawapa, ila mimi na furaha sana kiukweli. Pia nawapa congratulation hao wachezaji.
Congratulations.
Congratulation wachezaji kwa uwezo ambao wamejitolea wenyewe, jasho lao kuvuja. Pia kuna baadhi ya wachezaji ni wazuri kweli, tumesajili wachezaji kama ingizo jipya ile hapa Mpanzu, ni mtu na nusu. Kibu sasa hivi kiwango chake kimepanda, kimekuwa cha hali ya juu. Japo kuna wengine bado kiwango vyao bado viko chini kidogo, lakini tunawapa hongera sana. Mfano Pin Pin Kamara ana uwezo ndo nahisi anaweza akatupeleka hadi finali. Asante.
Asante sana.
Pia hongereni na nyie kwa kazi nzuri mnayoifanya. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki, mzidi kutupa shavu kama hivi, mkiwa mnatupa moyo hamasa hivi, na sisi mnakuwa mnaipaisha timu inazidi kupaa kimataifa.
Muendelee kuitangaza Simba.
Bana, kesho wapinzani wanacheza. Yanga wanacheza na Azam. Hebu waambie lolote.
Mimi kiukweli siwezi nikaombea mazuri. Yaani hata iweje. Wenyewe wafungwe tu na sisi wa drop point. Wakisha drop point, najua wakisha drop point tunakuwa tunapata gap na sisi tukija kushinda game zetu tunakuwa tupo pale juu. Maana sasa hivi bado tofauti ni alama moja pale juu. Na kingine kiwango ambacho wamekiona leo pale Mpanzu bado hajafikisha kiwango 100% percentage kabisa. Yani ndo kwanza anaanza kujitafuta. Kwa hiyo swala kama wanakimbia, wasikimbie, waje wacheze mpira tu. Ni swala dogo. Pia kingine mimi, umesikia mwandishi? Kingine nampa maua yake kabla hata hajafa. Jemedari Saidi. Shout out sana Faza.
Kwa nini Jemedari?
Jue katika mpira wetu yani tukiacha tu Simba na tukiacha Simba na Uyanga, muda mwingine tutakuwa tuongee fact ambayo hata wewe mwenyewe ukiongea unakuwa sio unaleta ushabiki. Jemedari yuko clear na amenyoka. Na mimi ninachompenda hawezi kuficha kitu.
Kwa sababu yuko upande wenu sana inaonekana hivi.
Sio yuko, yani yeye akiwa, kwani yule si yuko JKT? Na ni CEO. Si ndio hivyo? Lakini akiwa kama JKT si anasema kwamba JKT hivi wamefanya hivi, wamefanya hivi, wamezingua. Kama ili swala ambalo wanasema Simba sijui kagomea mechi au Yanga kagomea, lakini yeye alisema kila kitu, alikuwa yuko wazi tu. Ndio maana mimi nampa maua yake. Yani mimi mwenyewe nikiwa namsikiliza kwa najivunia kweli. Katika yani wachambuzi ambao nakubali, mmoja wapo huyo ndo the best kwangu.
Jemedari namba moja. Namba moja kwa wachambuzi wote.
Kwa upande wangu mimi, japokuwa wapo wengi wako wakina Shafi, wakina Joflea wako vizuri.
Kuna mbuzi humu ndani.
Mbuzi hakuna huko?
Mbuzi zipo.
Zipo.
Eh.
Bana fresh mwanangu.
Hivi kweli kama unajua mpira, unaweza kuogopa.
Shukrani sana brother. Haya poa.
Msiache kusubscribe sasa Fay TV, au sio?
Usiwaze.
Habari tunapandisha leo leo mkiwa njiani tu mnaiona, au sio wanangu?
Haya, subscribe.
Usiwaze. Wanya Dar es Salaam chukutia karibuni Dodoma mzee mlie zabibu na waini.
Tilia monga.